Niko na tajiri Zahoro hapa, tayari anaonyesha nia njema ya uwekezaji zaidi hapa, lakini leo kwa mara ya kwanza anakwenda kupatana na Yanga kwenye nini? Tukae mkao wa kula. Mimi nikushukuru Zahoro, hii simu kiboko.
Asante sana, asante sana. Ukiibiwa hiyo unaipata wala haina shida.
Tuko hapa Zahoro, tunahakikisha watu njoo na hela yoyote, tuna kila simu ya kila hela, au sio bwana?
Tayari.
Hela yoyote uliobeba, sisi simu yake tunayo. Njoo hapa kwenye duka la kisasa kabisa bwana Zahoro matelefoni, mtu wa maana kabisa. Yeye akifikaga huko Madubai Machina anazoa masimu na masimu. Leo ni kujimimina hapa ma Samsung, ma Tecno, manini, ma Oppo. Mwambwambwe. Bwana
Kawaida Mwijaku Ally Kamwe kutoka Dar es Salaam Yanga Afrika, na mwenyewe bosi kubwa anazungumzia Zahoro Matelefoni. Hata mimi vile vile.
Bamba mapema pale pale tumechukua fedha, that is. Na nimemwambia mama, nilikuwa najaribu kuongea na wasaidizi wake wafikishe ujumbe wetu. Sisi kama Yanga tumefurahia zawadi aliyoleta. Watu wengine wanasema oh, ukiahidi hela watu hawatafunga. Mkiahidiwa hela mnatakiwa mfunge goli nyingi. Fungeni goli 300, 210. Tungewapiga magoli 120 wale tungepata milioni 600. Mayele alikuwa yuko wapi?
Ndugu wangu Ally Kamwe, jambo moja nikwambie, ukipractice jambo ambalo limefanya na watu wanawezana mgando, unaonyesha kuwa ile sio mbinu. Kitendo cha kutumia kilomita 3 kurudi nyuma kwenye haria yako juu model ulidhihirisha kuwa uchawi hauna kazi katika mpira wetu, tunatakiwa tucheze. Mimi nikupongeze kijana mdogo, muda mfupi umebadilisha digital platform ya Yanga. Sasa hivi naona watu ambao wasiopenda mitandao, wasiopenda timu wamekuja uwanja. Umeujaza uwanja mdogo wangu. Kwa heshima hii nimekushika mkono kama DC, umeujaza uwanja. Na nimemwambia Engineer Hersi jana, nimezungumza naye masaa mawili. Vijana wakipewa nafasi wanaweza hukutuaibisha vijana. Hongera kwa hilo. Endelea kuupiga mwingi.
Kamwe!
Wananchi!
Ebane.
Leo tuko kwa ndugu yetu Swaiba yetu hapa.
Nataka niseme kitu kimoja alichokifanya Zahoro kutuleta hapa sisi pamoja na msemaji wa timu kubwa Tanzania ambayo kwa sasa hivi ndio inawakilisha nchi, kwa sababu wao wengine ni kama vile wanaenda kujivuruga tu akili, mahanango wakubwa.
Nao pia wanaiwakilisha.
Kwa cha msingi na cha muhimu tunasema Zahoro, umeonyesha ukubwa ulionao kwa hii Kariakoo. Au sio bana? Umekusanya brandi zote, umekusanya mpaka Wehu, umetuletea Wehu, na hiyo is not big deal. Au sio bana? Lakini umekusanya brandi zote, tumefika hapa. Kazi pekee ambayo nataka niiseme, au sio bana? Tuko na Alika njoo kayo. Usikae karibu na nani na mtu njoo.
Zahoro njoo. Boss Zahoro njoo.
Naomba tufanye taratibu sababu
Boss Zahoro. Wewe huyo anaongea nini huyo? Anaongea nini huyo? Mwambie nyamaze.
mwandishi anaweza kupiga vizuri.
Ameshafika msemaji, anaongea nini mwambie? Mimi nikwambie Zahoro, hakuna jambo zuri kama kuwekeza nyumbani. Hali wewe ni kijana unajua shida vijana tunazozipata kupata uwekezaji, watu kupata ajira. Kitendo ulichokifanya Zahoro cha kuwekeza na ukasema hapana, natakiwa wazalendo wenyewe wajue nimewekeza kwenye nini. Angeweza kwenda kuwekeza nje, lakini kaja kuwekeza hapa kuonyesha uzalendo wa kweli. Na klabu ya Yanga kupata mwakilishi wake hapa. Na tunajua sasa hivi mna jambo kubwa. Toka mmeanza kufunga 3-2 3-2, mmeshapata wadhamini mpya. Tumemuona ule haya kakaa mbele hapa, bado anapapatika papatika. Na Zahoro ni mtu wa electronics. Sasa sijui kama Ally Kamwe unaweza ukavunja ukimya hapa ukamsimika Zahoro, hiyo nakuachia wewe. Wachezaji ndani ya Tanzania anatoa ajira kwa vijana. Sisi wengine tunapata riziki kupitia wewe. Kaso yako ni moja tu. Kuna watu na viatu. Umetuletea mtu kiatu hapa, mtoe. Mtu hali ya hewa imeshakuwa ndogo sasa hivi. Wewe unaona unapumua kwa shida. Ni pua za watu kubwa, kikubwa Zahoro, uangalie upumuaji huu, tupumue kwa amani. Ally Kamwe nikupe hongera ndugu yangu.
Ebane, shukran. Tunasema inshallah Mungu ni mwema. Tuko na Mkojani, tuko na Ray Mutus tajiri, au sio bwana? Tuko na Ustazi, tuko na ndugu yangu Ally Kamwe kutoka Yanga, au sio bwana?
Lembabas.
All in all, wengine ni wehu. Hatuwezi na ni huu ni ugawaji wa riziki, unagawia riziki kila mtu. Unagawia wazima na wehu kwa sababu hata wehu wameumbwa ili waishi. Au sio bwana? So that is very nice. Tuko hapa kwa Zahoro, ukitaka simu ya bei ndogo kabisa ziko hapa, simu original ambazo huko mnauliziwa mamilioni ya fedha. Hapa Zahoro anafanya ni kuburura, tunachukua tunatupia kunyavu, au sio baba? Thank you very much.
Nichukue nafasi hii sasa nimkaribishe Ally Kamwe kwa sababu tayari kichwani mwako unaposimama umesimama kwenye brand kubwa nyuma ya Dar es Salaam Young African. Kuna heshima tunatakiwa tuweke mipaka. Tutakutania, tutafanya nini, lakini mipaka lazima ikae. Kwa heshima na taadhima, naomba nikukaribishe msemaji kijana.
Wa Dar es Salaam Young African.
Mwamba huyo hapa. Ten, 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 ten. Waambie baba kuhusu Zahoro ndio kilichotuleta.
Sahihi. Kwa niaba ya uongozi wa Young Africans tunasimama hapa tukiwa tunajivunia mwekezaji huyu wa ndani ambaye ameamua kuunga mkono juhudi za serikali yetu kuhakikisha anawekeza kwenye ardhi ya Tanzania na Watanzania wananufaika na uwekezaji wa ndani. Lakini la pili, DC hapa amegusia udhamini mpya ambao Young Africans tumeupata kwenye michuano ya kimataifa kutoka katika kampuni namba 1 ya vifaa vya bidhaa za umeme majumbani na maofisini, kampuni ya Haier. DC, nikwambie hii Haier ni kampuni ambayo kwa miaka 14 mfululizo imeshinda tuzo ya kimataifa kuwa chapa namba 1 inayotengeneza bidhaa za majumbani na umeme.
Ndio, ndio.